Kwenye hii dunia ukiwa wewe ni mtu wa furaha peke yake bado uishi, hayo sio maisha. Na kwenye hii dunia ukiwa mtu wa matatizo peke yake bado hayo sio maisha. Dunia ni balance, matatizo jumlisha na furaha. So ukikutana na matatizo, mrudie Mungu anayeweza kufanya njia katikati ya bahari ya Shamu. Nini Mungu anasema juu ya maisha yako? Maana Mungu ndiye msemaji wa mwisho kwenye maisha yako. Wanadamu wana sifa mbili kubwa ambazo ni za ajabu. Wanadamu wanaweza kukupiga bila silaha. Achana na watu. Wanaweza wakasimama wakakupiga kwa ndimi, wakakusema vibaya. Hii ndio silaha maajenti wa kuzimu wengi wanaitumia. Umewahi kupigwa neno mpaka ukaacha na bidii? Maneno ni roho. Lazima ujifunze namna ya kuyashughulikia kama roho. Hujasoma maandiko anasema maneno niliyowaambia ninyi ni roho tena ni nini? Ni uzima. Daudi alifika mahali akasema, akamwambia Mungu, wewe niumbie moyo safi. Kwa nini? Alijua kwa bidii yake hawezi kutengeneza moyo wake. Kuna kiwango kinafika moyo unavunjika katika kiwango ambacho wewe personally huwezi kuushughulikia tena. Hata ukijitahidi kusamehe huwezi. Hata ukijitahidi kuachilia huwezi. Hicho ni kiwango ambacho adui amekupiga. Umevunjika moyo kwa kiwango ambacho hata ukitaka kusimama namna hii huwezi tena. Sasa hapo ndipo unapohitaji uweza wa Mungu, nguvu za Mungu kushughulika na moyo. Mwanadamu ana uwezo wa kukushambulia wangali hana silaha mkononi. Jambo la pili, mwanadamu ana uwezo wa kukumeza ungali uko hai. Mwanadamu hakuui kwanza ili akumeze. Mwanadamu anakumeza unapumua. Ni heri ukutane na shetani, utamshughulikia huko sirini na Mungu atakusaidia, lakini si ya wanadamu aliyeharibika. Mwanadamu akiharibika anakuwa mbaya kuliko shetani mwenyewe, hafanani na shetani. Kamuulize Kaini, atakwambia. Wakati Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Alimwambiaje? Mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Hivi unawezaje kumjibu muumba wa mbingu na nchi namna hiyo? Na ndio maana kuna watu watafanya vitu ambavyo hata shetani hawezi kufanya. Mimi nimekuambia shetani hawezi kuigiza, lakini wanadamu wanaigiza. Yaani shetani kama ni mzinzi ni mzinzi, ni mwizi ni mwizi. Na hata mbele za Mungu anasema Mungu unanijua, mimi ni kibaka, ni kibaka kweli. Na sio kuingiza mbele zako kwamba mimi ni kibaka. Lakini how many believers pretend? Linda sana moyo wako kuliko vyote unayolinda, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Ukitaka mwili wako usiwe na magonjwa, linda moyo. Ukitaka biashara yako iende, linda moyo. Ukitaka familia yako ikae sawa sawa, linda moyo wako. Uzima wa kila, anasema maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima, hajasema ya uzima. Uzima wa biashara ya mtu upo moyoni mwake. Uzima wa ndoa ya mtu upo moyoni mwake. Kuna watu yamkini ulikuwa unampenda mume wako sana, lakini uliposikia neno tu pa, that things come out from your heart. So sasa hii nguruwe kila siku naipikia hapa. Yaani mimi kila kitu namsaidia, halafu ananiletea upuuzi huu. Sasa hivi tutaishi kinyangumi. Sema amina. Mimi nakuwa nyangumi mdogo na yeye atakuwa nyangumi mkubwa. Maana si umeletewa maneno. Linda moyo wako. Hata kama ukaletewa habari za kweli, linda moyo wako. Usilipuke na maneno ya watu. Kwenye hii dunia hakuna anayekutakia mema zaidi yako wewe mwenyewe. 99% ya watu waliotuzunguka wanatarajia nini kwetu? Yaani watu wengi wanatuzunguka wakiwaza, what am I gaining? Ninapata nini kwa huyu mtu? Na ndio maana kuna watu watakuacha kwenye maisha, sio kwa sababu wewe ni mbaya, walichokuwa wanakitaka hawajakipata. Usiruhusu maagenti wa kuzimu wawe na access ya moyo wako kwa njia ya maneno. Hata kama ni ya kweli, usiruhusu. Moyo ukipigwa, huduma imepigwa. Moyo ukipigwa, kila ulichonacho kimepigwa. Linda moyo wako. Utakuwa shujaa sana kama unajua kutunza moyo wako. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni shujaa sana kama unajua kutunza moyo wako. Mwambie wewe ni dhaifu sana kama hujui namna ya kutunza moyo wako.
Wakati mwingine kaa mwenyewe, badala ya kuwalilia wanadamu, mlilie Mungu. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, utege sikio unisikilize. Mazingira yote nje yanaonyesha naaibika, lakini nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, utege sikio lako unisikie.